Vipi, umeshindaje?
Fresh tu.
Nimekupigia ili niweke vitu sawa. Maana muda ule haukunipa nafasi ya kujielezea.
Unaongelea issue gani mzee?
Yaani kuhusu issue ya zile nguo.
Wewe usiwaze mzee. Hiyo issue mbona haina shida? Yaani fresh tu.
Kwa hiyo tuko fresh. Hamna tatizo.
Fresh mzee.
Lakini nilikuwa nataka nikueleweshe kwamba yani zile nguo.
Yaani mzee, wewe usiwaze, yani usiwaze kabisa mzee.
Sawa. Kwa hiyo hapa tuko fresh, si ndio?
Ya, tuko good.
Sawa basi, sawa. Mambo?
Poa.
Vipi, umeamkaje?
Fresh tu mzee, karibu.
Unataka kutoka nini? Naona unasafisha viatu.
Ya, naingia road hapo mara moja, niambie.
Mimi nimepita mara moja tu kukuona. Kwa kuwa una ratiba ya kutoka, basi acha mimi niende.
Haina noma. Na huo mzigo vipi?
Huku kuna mtu nimemletea.
Haina noma. Basi fresh mzee, tutasomana.
Nimekuletea zawadi kwa ajili yako hii hapa.
Jamani kweli?
Ya, ni kwa ajili yako.
Ni nzuri. Ni nzuri sana. Kwa hiyo iko ajili yangu. Ai, siamini.
Usijali, ni yako hiyo.
Yaani ni nzuri. Asante sana baba kwa hii zawadi.
Naona ungeenda kujaribu ili tuone itakukaaje.
Yaani lazima inipendeze.
Sawa. Kajaribu basi ili tuone itakavyokupendeza.
Eti? Nakuja.
Wow. Umependeza sana. Hiyo nguo imekukaa vizuri sana.
Asante sana baba. Nilijua tu lazima nitapendeza.
Geuka tuone vizuri ilivyokaa. Umependeza sana. Sikutarajia kabisa kama utapendeza kama hivi.
Asante sana baba, nimefurahi sana.
Usijali kabisa. Basi poa, mimi naenda.
Asa. Bye. Asante.
Mimi naenda basi, kwa hiyo tutawasiliana, si ndio?
Fresh.
Fresh, yani fresh.
Fresh.
Basi tutawasiliana.
Haina noma.
Bwanako analalamika kila akija nyumbani, eti hujui kupika, kula kwako hatamani, kwangu kalipenda tembele, mtoto laini laini, shoga umenyimwa upole, tajiri wa kisilani, na samahani samahani, mwanzoni sikujitambulisha mimi nani, mimi ndo mke mwenzio aka nyumba ndogo.
Ankali, bila shaka hiki kitu kipya hiki.
Sasa je, mjomba, unauliza makofi polisi? Brand new hii.
Kujipenda mwenyewe. Vitu vizuri wewe, lakini kusema hata kumchukulia mjomba kikofia, nitafaidi. Si ndo maana yake? Ili takiwa mjomba nami nipate walau kimsuli mama, kikofia. Na mimi mambo yangu ndio unafikiri mimi sipendi kupendeza? Au utakishangazi wewe ndani? Mjomba sharti apendeze naye akitembea tembea huko mtaani akaonekana na msuli mpya, hata wanawake nao wakimuona kidogo wanachangamka, wanasema huyu mzee inaonekana zimo, wanajileta. Na mimi hapa naona kwa shangazi mambo mengine yanaendelea. Kwa nini lakini kunifanyia hivyo?
Bwana we, ngoja nikutoe tongo tongo. Swala lilikuwa hivi. Yule bwana alikuja kule bibie. Ila amekuja kafika. Eti mambo na mimi poa. Kaanza kuongea na yule bibie. Mimi nikamwona na kifuko. Kilo changu kwato, nikasema ameleta zawadi tena. Mwenzangu, mara ile miguu ya yule bwana kwachu kwachu mpaka kwangu. Kufika kwangu, wacha ananiambia, "Oh, nimekuletea kizawadi." Na mimi nikasema usinicheleweshe, usinitanie wewe bwana we. Kwa hapo kakwapua. Kwenye kukwapua kwa mkali. Anani kuangalia kwenye kimfuko, nimeletewa zawadi. Ananiambiaje? Kajaribishe. We, kaambia usinitanie. Ndani mara moja. Nimejaribisha ndo kama hivi ankali.
Awe. Mbona imekuwa ghafla hivyo? Lakini mjomba, kwa jinsi ninavyokujua wewe, mimi sina shaka na wewe. Yale mapozi uliokuwa nayo, yale mapozi yanatosha kabisa, hakuna haja ya kupiga simu ngende. Tungepiga simu ngende na kwambia huyu bwana angekuja anatembea kwa magoti hivi hivi. Ngo ngo ngo, ukifungua tena shikamoo mpenzi, wewe tena unamkataza hapana. Wewe ushakuwa mume wangu tena, mambo ya shikamoo mpenzi au ya nini? Shikamoo mpe kizee yule ankoli wangu. Mjomba, unajua kunifurahisha. Mapozi yanatosha, wewe tusiloge. Tukiloga yule bwana yule itakuja kwa balaa. Umenifurahisha ankali. Sina shaka na wewe hata kidogo.
Ndio hivyo mjomba, mimi ndo fotu chope dawa aka sukari ya kidi.
Ankali, unajua kunifurahisha wewe. Sasa mjomba, sikiliza. Mimi ankali wako nikiwa kama fundi lejendari nguli na mkufunzi wa mapenzi, nataka nikushauri kitu. Mjomba, hayo mapozi uliokuwa nayo usiachie. Shikilia hivyo hivyo mjomba, na uzidishe mapozi. Yaani nataka uzidishe mapozi ili ule kijana umkamate, umshikilie, umweke hapa. Nganganga skangaga. Yaani wewe unatakiwa ufike hatua ukifanya yule kijana akishafika hapa. Niambie bibi shida nini? Ukifanya kafika chukua shilingi 10,000 hapa nenda kanunue chumvi. Ukisema huyu hapa kishafika mlangoni, chukua kodi nenda kapange uame katika maisha au unaoishi ya mjomba. Ukifanya queen amekuja hapa na funguo za nyumba. Ule mjengo ulikuwa unausimamia ule, sijui baba yake sijui kwake anakukabidhi wewe ukaishi. Yaani mjomba, wewe unatakiwa maisha yako ya kunyokee. Kwa sababu ukifanikiwa wewe mjomba, hajafanikiwa mama yako peke yake. Ukifanikiwa wewe, amefanikiwa mama yako, amefanikiwa na huyu mjomba. Yaani familia nzima tunatakiwa tunufaike kupitia wewe ankali. Mjomba, kwani una kasoro gani wewe mtoto mzuri mpaka uishi maisha ya shida kama haya? Wewe unatakiwa uishi maisha mazuri, mtoto mzuri cheupe dawa. Na uwe upe mjomba uliokuwa nao. Wewe upe ukizidi kidogo tu wewe unakuwa unatembea unapakwa sunscreen. Sunscreen. Hii ngozi yako mjomba wewe sio ya nchi hii, unatakiwa ufananie na wale wa Ufaransa, Ubelgiji pamoja na Marekani.
Hilo limeisha mjomba. Yaani yule hapa kashafika. Hilo ni trailer, bado picha.
Achia bodi bibi mchuma unaondoka huo.
Unaondoka huo, achia bodi chuma, unaondoka huo.
Achia bodi bibi mchuma unaondoka huo. Tarabu imo, tarabu imo, kaona mambo iko huku.
Tarabu imo, tarabu imo,
Tarabu imo, tarabu imo, kaona mambo iko huku.
tarabu imo, kaona mambo iko huku.
Uwe utaumiza roho yako.
We, utaumiza roho yako wao.
Ankoli, ila Mungu kajua kukuumba kwa kweli.
We.
Yaani amekupangilia haswa, mtoto umenyooka hivi, hauna hata kona kona. Hebu jiangalie wewe afu angalie na wasichana wengine. Kuna wakukufikia kweli?
Ama hakika mimi sijaona mjomba. Wewe uko peke yako. Mengine acha abakie kuwa magumegume yaloshindikana, makomavu komavu, mwanamke lakini una msuli nganga skangaga. Nenda mwana kwenda.
Halo? Mambo vipi?
Poa tu.
Umeshindaje?
Fresh tu.
Mambo mengine vipi lakini?
Fresh tu.
Nimekupigia tuongee labda. Yaani tuongee kama kuna jambo la kuongea hivi labda.
Wewe ongea tu, mimi nakusikiliza mzee.
Vipi lakini? Yaani si kila kitu kiko sawa?
Fresh tu.
Hamna kitu labda ungependa tuongelee au kuniuliza hivi?
Hamna cha kuongelea mzee. We kama una jambo la kuongea, ongea, mimi nakusikiliza.
Ah, sawa sawa. Lakini tuko fresh. Hakuna tatizo yani.
Fresh mzee.
Basi usiku mwema, acha nikuache upumzike.
Haina noma.
Ni nzuri. Ha? Ni nzuri mno. Mimi hata siamini. Yaani ni nzuri sana. Asante baba kwa hii zawadi.
Hii nguo imekaa vizuri sana. Umependeza yani.
Asante sana baba.
Vipi umeamkaje?
Bomba tu.
Nimekuja muda mrefu ila nikaona nisikusumbue, maana ulikuwa umelala.
Ah, kumbe. Sawa, haina noma.
Vipi lakini?
Fresh, naona siku hizi una ukaribu na huyo mtoto wa mwenye nyumba.
Ni rafiki yangu tu. Ni msichana msikivu sana, ana busara, hana shida yani.
Haina noma.
Si fresh lakini.
Fresh.
Jana nilimletea gauni, leo nimemletea suruali. Vipi lakini unaonaje? Si amependeza?
Kwa nini unaniuliza mimi mzee?
Si unajua tena ni.
Oya. Acha mimi nirudi nikapumzike, nyie endeleeni na fashion show.
Lakini mimi nimekuja hapa kwa ajili yako najua.
Kwa ajili yangu ndo ufikie kule.
Kwani kuna tatizo? Kuna tatizo mimi kufikia kule?
Wivu. Wivu dada wivu. Wivu. Wivu dada wivu. Wivu. Wivu mama wivu. Wivu. Wivu dada wivu. Wivu. Wivu mama wivu. Wivu. Wivu dada wivu. Wivu. Wivu dada wivu.
Oya Kidi. Basi fresh mwanangu.
Wow, baba huyo. Za asubuhi. Karibu sana. Wewe Feti. Ndio nini lakini unamwacha mgeni kama hivi? Hebu weka mkaa ndani alafu toke na kiti mgeni akae.
Mzee wangu mimi sikai. Mimi naenda.
Bye baba.
Uende salama baba. Mwenyezi Mungu akujalie, akujaze rehma, uwe na moyo huo huo.
Ukija hapa macho yako yawe huku. Huku wanakuja kusalimia tu. Huna baya baba, kipenzi cha wengi, lakini moyo wako umemchagua mmoja. Hapa unakaribishwa, hapa ni kwako kama kawaida. Ukija huku salamu, penzi la kweli huku. Karibu sana baba. Oh, mashallah. Eh? Naona penzi linazidi kutaradadi. Kitu kipya hiki eh? Ah, toto eh. Binti yangu wewe, huyo mganga wako kama umeroga wewe usimwache. Lakini mimi siamini katika hayo mambo. Mimi najua kabisa zile charming zako, zile mapozi na nini ndio vimemteka yule kijana. Namna hiyo. Sasa imefika wakati na mimi yangu nahitaji kula vitu vya kwenye vipaseli. Sasa ukitoka huko umeenda kukutana labda kwenye vibaba na nini, unarudi na vipaseli, vichipsi chips mama, umeka tomato, viukwaju ukwaju, mishikaki usisahau. Hata speed mimi nakula. Ukiniletea speed zile, ukiniletea mishikaki ya ng'ombe mama, ukiniletea mishikaki ya kuku. Hapo ndo tutazidi kukupenda.
Yaani ankali hata kwa hilo usijali. Sijui vichipsi chips, sijui hivyo vinini vinaitwa vimayonnaise, sijui vipaseli, sijui vinaitwa vimiguu vya kuku. Yaani wewe mjomba hata usijali. Maana mimi yule mkaka nimemtia hapa.
Mjomba. Sasa kwa kuwa tayari umekusha mtia mkononi, kilichobaki ni kitu kimoja. Binti samani, naomba tuzungumze kidogo.
Shikamoo mzee.
Kuwa na wewe pate yako. Na kukumbusha we binti, ile notes niliyokupa umebaki mwezi huu mmoja tu. Kwa hivyo nakuomba kabisa hiyo tarehe itakapofika, asubuhi na mapema ukusanye vilago vyako uondoke, uniachie chumba changu.
Mzee, naomba unipe hata miezi ya kutafuta hicho chumba basi. Maana vyumba vyenyewe vimekuwa vya shida kweli kupata kipindi hiki.
We, ishi hapo hapo. Malizia huo mwezi wako mmoja uondoke. Sitaki kabisa matatizo na wewe. Yaani unataka uendelee kukaa hapa ili uharibu penzi la mwenzio? Malizia uondoke mama.
Da. Poa, nimekusoma.
Karibu. Unaona palivyo pako vizuri kabisa, kwamba ukifika kule nikwambia utafurahi. Dada karibu. Dada, sehemu yenyewe ndio kwa nakwambia ndio hii hapa. Hii ni sebule, chumba kiko huku, choo kinajitegemea, jiko pia, yaani kila kitu hapa ni kwamba umefika. Sehemu hii imetulia, hamna mambo mengi. Yaani wapangaji wote ambao wamepanga kwangu, hamna malalamiko yoyote. Dada njoo, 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 njoo nikuelekeze huko. Twende chumbani kabisa ukaone. Aha. Umeona sasa chumba chenyewe ndio hiki hapa. Chumba kimekaa vizuri dada yangu, nakwambia hapa umefika. Mimi huwezi kufeli. Yaani nyumba zote hapa mjini mimi ndo najijua, na hii hapa hiki chumba hiki. Yaani kuna mtu alikuwa anakitafuta na bahati. Njoo njoo nikuonyeshe choo. Chumba hiki hapa, choo hiki. Umeona palipokaa? Choo chenyewe kizuri dada yangu, tazami ni nyumba. Choo kizuri hiki hapa. Kiko sawa. Njoo nikuonyeshe jiko. Maana utasema dalali mwenyewe tapeli, sio dalali tapeli. Jiko ndio hili hapa kama unavyoona. Nadhani umepaona pako vizuri, nadhani umeridhika. Hamna mambo mengi hapa. Wewe ni kutoa hela, unasema kwamba unatoa hela miezi mingapi, unaishi hapa, utaishi kama unaishi mbinguni.
Ndugu yangu, mimi nyumba nimeiona ni nzuri.
Ndio.
Kodi ni shilingi ngapi?
Kodi 150,000. Hapa unalipia kuanzia miezi 3 kuendelea miezi 6 ni wewe.
150,000. Mimi kwa kweli nilikuwa nataka chumba kimoja.
Ndio.
Kwa maisha yangu naona ndio nitaweza kumudu.
Basi twende nikuonyeshe sehemu nyingine.
Haya sawa.
Tamba naye siku hizi naoga vizuri, msinishangae ninavyonona, msinishangae siku hizi nala vizuri, nalala naye, nampenda kuliko kula, nampenda kuliko hela. Sasa nani anabisha? Na sasa shaacha usela, mistaki nkafie jela. Sasa nani anabisha? Nimwache huyu ni nani kasema? Maana mwingine mi sina tena.
Mrs. Kidi. Mrs. Kidi. Manake hata kama hajui kusoma tayari nimekushamsomea. Manake anaweza kujifanya kama vile hajaona, bango linajieleza. Mkwe tunaye na tunatamba naye.
Na tunatamba naye.
Ankoli, kama mmefikia hatua ya kuandikana hivi katika matisheti na katika majezi, manake na katika mioyo yenu tayari mmekwisha andikana. Yaani yule ndani ya moyo wake tayari ameshakuandika hapa, Cheupe Dawa binti Dibozi, kwa ndani ya moyo. Na wewe ndani ya moyo wako tayari umekusha muandika. Umeandika nani? Mr. Kidi, mtoto mbaya wewe.
We.
Hebu tena, hebu tena. Mrs. Kidi. Tena, tena.
Ngatengo, ngatengo.
Mrs. Kidi. Mrs. Kidi.
Vipi?
Poa, karibu baba.
Ah, asante.
Nilikuwa nimepanga weekend hii hapa. Tutoke out. Eti baba, si tutatoka?
Hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, mi mwenzako nau kukupenda ndo ugonjwa wangu, na nimeshazidiwa, wewe ndo dawa yangu wakunitibia.
Oya, sikia mzee. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Sitaki kukuona unakuja tena hapa. Niko serious mzee.
Nimeshindwa kuzificha hisia, mapenzi yangu kwako yananisumbua, nateseka, ungenihurumia japo kidogo tu ungenifikiria. Hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, mi mwenzako nau kukupenda ndo ugonjwa wangu, na nimeshazidiwa,